Watu tangu saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, 11, tunaelekea 12, bado wapo walikuwa hawajatoka, na wametoka baada ya kuona tayari kila kitu walichokuwa wanakitarajia kusikia kwenye mkutano huu wa Chama cha Mapinduzi wamesikiliza. Na washukuruni sana watu wote, na Mwenyezi Mungu awabarikini sana wote.
Poa poa. Unaitwa nani?
Lakini kwa wale walio mashindano leo kuna chupa moja haijarudi, ndio nilikuwa naiomba.
Naitwa Joseph Kasanyi, ni mjumbe wa mtaa wa Mpati na kutoa hamasa hapa na kutia nguvu katika kampeni hizi.
Tunaweza kuongea maswali mawili matatu.
Basi jamani, kama wale washindani waliotoka, basi chupa moja haijarejea.
Wewe kama kijana umeshawishika vipi na Chama cha Mapinduzi mpaka umeamua kuingia kwenye kampeni? Kipi kimekushawishi labda?
Washindani, mashindano yote miongoni ni noma, basi chupa moja haijarejea.
Chama cha Mapinduzi ni chama mama na ndo chama kinachoongoza nchi yetu.
Kwa hiyo tunahitaji chupa mwisho wa siku DJ utafanya kama nilivyokuelekeza, ndio bana.
Kwa hiyo sisi kama vijana tunapata hamasa kubwa na shauku kubwa ya kuja kukitazama sera na kazi ya Chama cha Mapinduzi, wanafanya kitu gani, ili pia tujue kujua maendeleo yetu yanaendaje na yanakwenda yanaishia wapi.
Basi hiyo chupa ukiipata peleka kwa DJ pale au niletee mimi hapa, nitakuwa napenda sana, afu tena mambo yatakuwa fresh kabisa, ndio bana.
Kwa hiyo tumekuja hapa, tunakipenda Chama cha Mapinduzi na tunahamasika kufanya kazi na Chama cha Mapinduzi na tuna nguvu ya kukitumikia Chama cha Mapinduzi, ndio maana tuko hapa.
Wakati huu hapa, kwa heshima na taadhima kubwa sana, basi kwa kuwa mkutano umeahirishwa, basi DJ kama kawaida yako
Sawa sawa. Umeshasema kwamba Chama cha Mapinduzi kimekunufaisha kwa kiasi kikubwa na umeeleza mambo ambayo yamekufanya uingie kwenye Chama cha Mapinduzi na ushiriki kampeni kama hizi za uchaguzi. Kwa hiyo unawashauri nini vijana wengine ambao wako nje ambao hawajajiunga, hawajaweza kusogea karibu na kampeni zinazoendelea?
Mimi nachoweza kuwashauri vijana wanaotaka kujiunga na Chama cha Mapinduzi, cha kwanza, fursa nyingi zipo Chama cha Mapinduzi, mambo mengi yapo Chama cha Mapinduzi. Kama wanataka kufanikisha mambo yao na kufikia malengo yao, wajiunge na Chama cha Mapinduzi, maana ndio chama tawala na ndio chama mama. Kama unataka kufanikiwa katika kila kitu, na washauri tu waje Chama cha Mapinduzi.
Asante, asante, asante. Umetisha, umetisha brother. Umetisha brother.
Asante sana, naitwa Vani kutoka Lwiche Media. Samahani kiongozi, kutokana na hali iliyopo hapa, naona ni hali ya furaha kabisa kutoka kwenye chama chako. Umejipangaje na ushindi?
Nimejipanga vizuri, nimejipanga vizuri kabisa kwa ushindi. Nategemea nitashinda kwa kishindo.
Mtaa wako unaonekana ni mtaa mkubwa sana. Je, huu mtaa pia una changamoto sana na vyama upinzani. Je, una asilimia ngapi katika ushindi?
Na kwa kweli upande wa asilimia na asilimia 95 katika ushindi.
Hizo tano unamwachia nani? Mbona kama hujiamini hivi kiongozi?
Hapana, hizo najiamini, niseme moja kwa moja nitashinda kwa 100%.
Na kwa 100% utakuwa ni mshindi. Sasa kwa namna moja ama nyingine, kwa sisi tulivyoona leo, viongozi wamefika, viongozi wa wilaya pia nimeona viongozi wa kitaifa hapa, viongozi wa mkoa. Je, inamaanisha kuwa nyinyi CCM mna sapoti ya kutosha kutoka juu au ni sapoti kutoka chini ndio inawafanya mnakuwa na majiamini na kuwa na ujasiri?
Hapana, ni sapoti kutoka chini, kwa sababu ni watu sisi wana CCM ni watu tunaoishi na watu vizuri, wale watu wanaotuzunguka katika mitaa yetu.
Mimi naamini 100% utakuwa ni mshindi kwa sababu tayari nimeona jumla ya watu wengi hapa na pia wanatia moyo katika ushindi. Je, umewakonvinsi kwa viashiria gani au resource gani au vyanzo gani ambavyo umeviona wao live, weza barabara au hospitali? Je, kitu gani ambacho umeonyesha live?
Mimi kwa kweli nimeonyesha upande wa barabara, nimepambana sana na nashukuru chama cha CCM kimenisapoti sana na kunipa moyo kuwa hizi barabara zetu, kwa sababu tayari moja kwa moja tumeshazianzisha, basi watatuboreshea.
Kutokana na sapoti ya Central nadhani umefanya vizuri ili kuweza kupata barabara yenye lami iliyo bora zaidi kwa mwaka 2024 2025. Naitwa Vani kutoka Lwiche Media. Asante kwa kunisikiliza. Asante, nikutakie.